Namba 2 kwenye eNewz leo front page ni story ya Tea bwana. Tea ni mwigizaji Bongo Movie muda mrefu tunafahamu eh? Yeah, amekuja amekutana na kamera za eNewz, anasema kwamba walioiua Bongo Movie hawakuwa wasanii wenyewe. Yaani kuna wadau ambao walitaka kufaidika kupiga mchele na nini, walikuja akajitokeza wakaanza kuchagua wasanii hata wa kucheza. Mtu anapeleka script yake pale kwa distributor, anaambiwa bwana, sikiliza, ili movie iwe kali bwana, hichi kipande anatakiwa acheze Gabo, hata kama Gabo si mtu ambaye anafaa kucheza hiyo script. Lakini pia kuna wadada ambao wengi walikuja wakajitokeza hapa katikati, yani vipaji wengi walikuwa hawana, you know man, lakini kutokana na muonekano wao umeona, so wanunuzi wakawa wanapendekeza wacheze kwenye hizo movie.
Kiingereza pia, lakini ukisema Kiswahili utaelewa.
Potea kwa sababu watu wawekezaji wengi waliingia kwenye hii industry ya filamu kwa sababu hawakufanya research ya kutosha.
Kwa Kiingereza ameelewa. Welcome to the world. Welcome to the world.
Kwa sababu mtu anapoona tu watu wanafanikiwa, yeye anaamua kuingia, lakini lazima unapotaka kuwekeza kitu sehemu kama hii, lazima ufanye research ya kutosha. Kwa hiyo
Unapoongelea mwekezaji unaongelea yule producer, director au unaongelea mnunuaji wa
napozungumzia ni mnunuaji wa movie. Mnunuaji wa movie anapoingia lazima ajue soko lake liko wapi, anauza wapi, anapeleka wapi, changamoto gani anazokutana nazo. Kwa hiyo watu wengi walivyoona kwamba fulani anauza, na yeye akaingia akasema yeye atakuwa ni msambazaji, lakini anafika wakati fulani anadondoka, sijui umenielewa.
Hey, kwa upande wa wasanii unataka kuniambia kwamba hakuna mistake ambayo ilifanywa na wasanii kudidimiza hii soko la Bongo Movie kuonekana liko chini? Wewe unadhani wadau ndio waliwapoteza?
Mimi sitaki kuwalaumu wasanii.
Unataka kuniambia wasanii mliwekwa juu na wadau?
Hatukuwekwa juu na wadau, tuliwekwa juu na kazi zetu.
Kwa nini zile kazi hazijauza?
Au mara nyingi wasambazaji ndio walidondosha, ndio maana nasema direct. Hata mtu akiangalia, mtu anayejua industry ya filamu atasema mdau walivyokuja wasambazaji wengine, anakuambia mimi namtaka fulani, namtaka fulani, namtaka fulani. Sasa unapomtaka fulani, wewe ndo unamtaka.
Fulani mwigizaji?
Unamtaka mwigizaji fulani. Sasa wewe unamtaka mwigizaji fulani, jamii inamtaka huyo mwigizaji, soko linamtaka huyo mwigizaji, sijui umenielewa. Unaweza ukasema kwamba namtaka fulani, namtaka fulani, wadau wanamtaka huyo, soko linamtaka huyo mtu. Kwa hiyo hapo wasambazaji wengi ndio walipojikuta wamekufa, lakini shutuma nyingi zikaja kwa wasanii wa Bongo Movie. Sio kweli.
So wadau waliokuwa wanachagua wasanii wa kufanya nao kazi ndio walipelekea soko la Bongo.
Yes, kwa sababu ilifika wakati wasanii ambao wako very talented wakaonekana tena hawafai, ndio wakachukua tu. Ikifika wakati mtu anaangalia, anamuona tu msichana mzuri barabarani, anasema yule atafaa, mtafute.
Asante, lakini karibu tuondoke. Watu wanataka kujua ni nani na unafanya nini.
Kwa sababu mimi ni producer, najua demand ambazo nilikuwa napewa, kwamba unafika wakati mtu unaongea naye anakwambia Tea, leta script. Unapeleka script, anakwambia sasa hapa wewe utacheza. Anakuchagulia, wakati mtu anayekuchagulia sio script ina sio character inamtaka huyo mtu.
Unasomea nini?
So sometimes inafika wakati unasema ukikataa mwenzio akienda atapeleka, kwa unaona anyway acha nifanye. Ndo hapo palipokuamia.
So pale tunasema kwamba na nyie mlikuwa ma producer, yeah, mlikuwa mnalilia soko lenu.
IT International Information Technology ni nini kwa Kiswahili?
Yaani uwezo wa kuuza wenyewe pia mlikuwa hamna.
Ni wachache sana ambao wanaweza kwamba ukaproduce mwenyewe, sijui ukaandika mwenyewe, ukauza mwenyewe.
Kwa IT ni mambo ya teknolojia.
Alafu unajua kila mtu na talent yake.
Sawa, umekuelewa. Mbona umemshukuru sana Steve? Kwa nini?
Biashara pia ni talent, uigizaji ni talent. Kwa hiyo Mungu hawezi kukupa vyote. Ndio maana tunaona kuna wawekezaji. Alafu ukizungumzia kusambaza kunahitaji mtaji wa kutosha, sijui umenielewa. Sasa unakuta mtu kama mimi sina hata hiyo bilioni 1, sijui umenielewa.
Na bila wazazi wako Steve asingekuona.
So Tea, tutegemee utarudi tena au kuwa kama mwigizaji au sasa hivi umestick tu kwenye producer?
Kwa nini kuna mister hapo kati?
Ya na produce and still bado naigiza.
Kwani wewe baba yako ni mraia wapi?
Tutegemee tutaona kazi zako.
Nitaona kazi zangu kwenye upande wa producer kama watu ambao wamenizoea siku hizi, na still bado watu waniona kwamba nataka nirudi niwe mbele ya kamera saizi.
Mama? Iko hivyo. Mimi mwenyewe Mtanzania kila kitu, lakini naye sawa.
Tunashukuru, ila unanenepa sana dada yangu.
Sasa mimi umekaa nimetoa wapi?
Natunzwa.
Shemeji mpya tunaye?
Labda
Mpya? Tunayemjua tunajua yalishapita yale. Vipi kuna mpya?
Do you think mimi ni malaika nitakaa miaka yote hiyo kwamba sinaye au?
Lakini wewe ni maarufu. Wewe ni maarufu.
Kwa hiyo nikiwa maarufu?
Pia tukumbuke kuna uwepo wa
Tuambie tunapata shemeji.
No, mahusiano ni swala la private ya mtu, sio lazima niweke kila mtu amjue, afu then nikimjua.
braza yangu hapa. Jembe ni jembe. Sawa, lakini pia